Taarifa kama tulivyoisikia inaonyesha bado tuna changamoto, pamoja na kwamba kuna mambo tumekuwa tukiyafanya muda mrefu, lakini kumbe msipokuwa mnayafuatilia mambo yanaweza kurudi kinyume nyume na hali zikawa mbaya. Kwa mfano, tumeona kwenye taarifa hii swala la ukatili wa kingono kwa watoto wa kike, na unaweza kukuta huu sio kwamba umeongezeka sana, ni kwa sababu sasa watu wanazungumza. Hapo nyuma mambo kama yalikuwa hayazungumzwi. Kwa hiyo sasa hivi bahati nzuri yanazungumzwa. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ripoti imeaibua yaweze kufanyiwa kazi. Na masuala mengine ni yale ambayo ni ya kisheria. Sheria zimeshapitishwa, lakini unakuta bado mambo hayaendi kama sheria ilivyo, na pengine sheria haikukaa vizuri na serikali haijaweza kuibadili. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo yanayohitaji kuangaliwa tena zaidi na zaidi. Lakini swala la afya ya uzazi pia mmeona kwamba ni mambo yalikuwa pia hayazungumziki. Kwamba tu yameweza hata kuzungumzwa kwenye taarifa na kuonyesha kuna watu wameona ni tatizo, pia mimi nadhani ni jambo zuri kwa sababu itatusaidia sasa kuweza kuona tunaendaje mbele katika eneo hilo. Tunayo sheria ambayo inazungumzia mambo ya usafirishwaji haramu. Sasa watoto wanapopotea, sijajua hasa kinachowapoteza. Wengine tumeona kama jana tulipata taarifa ya jinsi ambavyo mtoto alikuwa anasafirishwa kutoka kijijini akiambiwa anaenda Kahama, kufika Kahama akakuta anataka kuletwa Dar es Salaam, na yeye ikamtisha akalia, na raia waliokuwa kwenye gari wakapiga simu polisi, polisi wakagundua. Kwa hiyo hiyo hali ya usafirishwaji huo haramu unaweza kuwa pia ni njia mojawapo wanaosafirisha watoto kwa ajili ya kwenda kuwafanyia vitendo. Maana tumeona kuna watoto ambao wanapotea wakipatikana wameuawa, viungo vimechukuliwa, na wengine wanapotea kabisa hawajulikani walipo, na wengine ndio wao wanasafirishwa kwenda kufanya kazi majumbani kwa watu au hata kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanyishwa biashara za ngono. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufanya ni kulinda watoto. Tuwe na ulinzi kwa watoto kila mahali, kila mtu ajue mtoto yuko wapi, na yule mtu ambaye anaona kuna mtoto hamuelewi amekaaje, yeye aweze kufuatilia na kutoa taarifa mahali panapohusika ili watoto waweze kulindwa, kwa sababu kikubwa hapo ni ulinzi. Hapa jamii zetu kwa kweli hatulindi watoto vya kutosha. Unakuta mtu anaacha mtoto mdogo tu. Juzi niliona mtoto mdogo anaendesha gari pembeni ya barabara kubwa kabisa. Mtoto mdogo kama wa miaka 5 anaendesha tairi kama gari. Sasa vitu kama vile mtoto anaweza kagongwa na gari alafu hata watu hawajui. Mtoto anaweza kaibiwa, watu hawajui. Kwa hiyo mimi nadhani ulinzi kwa watoto, na ulinzi kwa watoto ilivyokuwa zamani, alikuwa halindwi na mtu mmoja, halindwi na mamake na babake. Mtu yoyote akimwona mtoto hamuelewielewi anamuita, anamuuliza, wewe unaenda wapi? Mamako ni nani? Na vitu kama hivyo.
Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative. Siku ya leo shirika la Msichana Initiative tumezindua ripoti ya uchambuzi wa hali ya haki za wasichana na ustawi wa wasichana hapa Tanzania. Huu kwa maana ya ukubwa ni uchambuzi wetu au ripoti yetu ya uchambuzi kubwa ya kwanza, kwa sababu hatujawahi kufanya ripoti kubwa kwa maana ya kukava eneo lote la nchi yetu. Na ripoti hii ya uchambuzi tumeifanya ikiwa na lengo kubwa la kuangalia ni masuala gani ambayo bado yanaleta changamoto kwenye kufikia haki na ustawi wa watoto nchini Tanzania, hasa watoto wa kike nchini Tanzania. Na tunafanya hivyo makusudi kwa sababu tunajua kitu chochote tunachofanya na hasa katika shughuli zetu ni lazima tuongozwe na tafiti. Tafiti zinatupa shuhuda, zinatupa data ambazo zinaweza zikatufanya zile afua zetu ambazo tunazitekeleza, basi tunazitekeleza tukijua ni mikakati gani halisi ambayo inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo kupitia uchambuzi huu tunaamini utaweza kutupa sisi nyenzo, na nikisema sisi sio Msichana Initiative tu, kama wadau wakiwemo serikali, wakiwemo mashirika mengine ambayo sio ya kiserikali, lakini vile vile wadau wengine wa haki za watoto wa kike, kujua ni mikakati gani hasa ya kiuchechemuzi tunatakiwa kuichukua ili kuhakikisha haki za watoto wa kike zinalindwa hapa Tanzania. Na tumeangalia na kupendekeza maeneo 6 ambayo tunafikiri kama yakifanyiwa kazi kikamilifu, basi tunaweza tukapiga hatua na kusogea kwenye kuhakikisha haki za wasichana nchini Tanzania zinalindwa. Na makusudi kabisa tumezindua siku ya leo kwa sababu wiki hii tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo yanaadhimishwa kila tarehe 11 Oktoba. Kwa hiyo tukaona ni wakati mzuri kabisa kuunganisha maadhimisho haya Na ripoti hii ya uchambuzi ambayo inaonyesha hali ya haki na ustawi wa wasichana nchini Tanzania. Kwa hiyo nipende kuamini kwamba wadau, hasa mdau mkubwa serikali, itaangalia mapendekezo hasa yale ya kisera na sheria na kuyafanyia kazi, lakini vile vile wadau wengine wakiwemo jamii ambayo wasichana hawa wanatoka wataona pia maeneo ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi, ili basi tujenge jamii ambayo ni salama na watoto wa kike wanaweza wakastawi na wakafikia haki zao na hasa haki ya kupata elimu.
Mimi naitwa Fundikira Wazambi, ni mtafiti na nimehusika na uandaaji wa ripoti hii kuhusiana na haki za ustawi wa wasichana kwa upande wa Tanzania Bara. Ripoti hii ni zao la tathmini ambayo tuliifanya katika mikoa mbalimbali ya Tanzania Bara, ambapo tuliweza kuwahoji wadau zaidi ya 300 ambao wanauelewa na utaalamu kuhusiana na haki za wasichana pamoja na haki za watoto kwa ujumla, lakini pia wamekuwa wakifanyia kazi maeneo mbalimbali yanayohusiana na haki za wasichana. Na lakini pia tuliweza kufanya mapitio ya nyaraka mbalimbali ikiwemo ripoti mbalimbali za serikali, za wadau, takwimu za polisi, takwimu zinazozalishwa na NBS ambayo ni Tume ya Taifa ya Takwimu, ili kuweza kubaini taarifa mbalimbali ambazo tumezitumia katika kufanya uchambuzi ambao umepelekea kuzalishwa kwa ripoti hii. Kwa hiyo lengo kuu la kuandaa ripoti hii ni kuonesha hali ya haki na ustawi wa msichana kwa hivi sasa jinsi ambavyo ipo, na tulijikita katika masuala ya elimu, masuala ya afya na ustawi, masuala ya uwezo wa wasichana kuweza kufanya maamuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanawaathiri. Na kwa kifupi sana, mojawapo vitu ambavyo tumevigundua tukianza na kwa upande wa chanya ni kwamba kama nchi Tanzania imeweza kuridhia mikataba mbalimbali ya haki za binadamu ikiwemo ambayo inalinda haki za watoto na haki za wasichana, na tumeweza kuleta sheria ya mtoto mwaka 2009 ambayo imezidi kuhakikisha haki za watoto ikiwemo wasichana zinaweza kulindwa. Pia tumeweka miongozo, sera mbalimbali, tumeunda kamati mbalimbali ambazo zimesaidia kuongeza ulinzi wa haki za mtoto, ulinzi wa haki za msichana. Lakini bado tumeona kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaathiri uwezo wa wasichana kufurahia na kutekeleza kwa madhubuti haki zao kama binadamu. Mojawapo ya changamoto kuu ambayo tumeibaini ni swala zima la ukatili. Ukatili dhidi ya watoto bado ni janga kitaifa, na hususan wahanga wengi ni wasichana. Hususan upande wa ukatili wa kingono, masuala kama vile ya ubakaji, takwimu zinaonyesha hali bado ni mbaya. Na kila mwaka wasichana nane kati ya watoto 8 kati ya 10 ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono wanakuwa ni wasichana. Na ukiangalia takwimu ambazo zinatolewa na jeshi la polisi kwa upande wa ubakaji, theluthi mbili ya yale matukio ya ubakaji yanafanywa dhidi ya wasichana. Kwa hiyo changamoto ya ukatili bado ni kubwa sana, na tumebaini ukatili mwingi unafanywa katika maeneo ya nyumbani, lakini pia shuleni ukatili unafanyika, na baadhi wanaofanya huo ukatili ni walimu. Bado mtoto wa kike ananyanyaswa kingono, bado anaombwa rushwa ya ngono, na kufanyiwa vitendo vingine mbalimbali vya ambao vinakiuka haki zao kama binadamu. Lakini tukija upande wa elimu pia kuna changamoto mbalimbali. Tunashukuru kwamba uletwaji wa ile sera ya elimu bila malipo umesaidia sana kuongeza idadi ya wasichana ambao wanaandikishwa katika shule za msingi na sekondari. Lakini bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wasiweze kufurahia haki ya elimu. Mathalan, mojawapo changamoto hiyo ni ndoa za utotoni. Bado sheria ya ndoa ya mwaka 71 imeendelea kutumika, inaruhusu wasichana wenye miaka 14 na 15 kuolewa. Na hii ni mojawapo ya vikwazo vikubwa kwa upande wa elimu kwa wasichana. Lakini changamoto ya ukatili pia nayo inachangia wasichana wasiweze kufurahia haki yao ya kupata elimu.
Kuna changamoto za kibajeti, kuna upungufu wa rasilimali, lakini kuna changamoto ambazo ni mahususi zinawaathiri zaidi watoto wa kike. Mathalani masuala ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya kumwezesha yule msichana kuweza kupata hedhi salama inakuwa ni changamoto. Upatikanaji wa taulo za kike ni mojawapo ya vikwazo ambazo vinasababisha wasichana muda mwingine wasiweze kwenda shuleni kwa sababu hiyo. Na takwimu za hivi karibuni za utafiti zilizotolewa na serikali na National Bureau of Statistics zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake na wasichana hawawezi kumudu kununua taulo za kike zile ambazo tunaweza wakazitupa, nasema disposable pads. Wengi bado wanatumia vitambaa vya nguo kuweza kujisitiri na hedhi. Kwa kuna changamoto mbalimbali kama hizo ambazo bado zinaleta athari. Kuna swala la ukeketaji ambalo bado ni changamoto kwenye mikoa kama Mara, Manyara. Siku hizi inafanyika kwa kificho. Pamoja na kwamba takwimu zinaonyesha ukeketaji unapungua, lakini bado unafanyika maeneo mengi kwa kificho na bado unaathiri, kwa sababu ni mojawapo ya vichocheo pia vya ndoa za utotoni, kwamba inaaminika kisha keketwa huyu msichana yupo tayari kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo bado kuna changamoto nyingi ambazo zinamrudisha nyuma huyo mtoto wa kike kuweza kufurahia haki zake. Tumeona pia mathalani bado sauti ya mtoto wa kike inaminywa hususan kwa upande wa vijijini, ili aweze kuelezea changamoto mbalimbali ambazo anapitia, aweze pia kushiriki katika ufanyaji maamuzi katika ngazi mbalimbali. Na baadhi ya sheria pia tumeshazitaja. Ukiacha sheria ya ndoa, pia bado kuna sheria nyingine ambazo zinachochea ukatili, ikiwemo sheria ya kanuni ya adhabu ambayo haitambui ubakaji kwa mtoto ambaye yuko ndani ya ndoa. Mtoto mwingine yoyote anakuwa ameolewa. Sheria ya mtoto pia haikatazi moja kwa moja masuala haya ya ndoa za utotoni. Upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi pia bado ni changamoto kiasi kwa wasichana, hususan pia wale ambao wako maeneo ya vijijini.
Kwa majina naitwa Kaka Francis Eugene Shao. Ni mkuu wa kitengo cha tathmini, tafiti, ufuatiliaji pamoja na uwezeshaji mafunzo wa shirika la Msichana Initiative. Siku ya leo tumezindua ripoti ya uchambuzi wa hali ya haki za wasichana pamoja na ustawi wa wasichana. Kwa ripoti ambayo tumeizindua utaona kabisa kwamba changamoto za ukatili wa kijinsia kwa wasichana zimekuwa zikiongezeka. Hali ambayo ukilinganisha kati ya mwaka 2015 16 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Disemba na ukilinganisha na mwaka 2022 na 23 ambao kwa ukubwa sana ripoti yetu imekuwa ikibezi hapo na 23 24, utaona kabisa kwamba kati ya matukio mengi tukio la mimba za utotoni kidogo ndo zimepungua kwa asilimia ambazo ni kama almost 5, lakini kwa ukubwa sana matukio mengine yamekuwa yakiendelea kuongezeka kwa taarifa ambayo tumeipata. Kwa mujibu wa taarifa tulioipata, nikitaka kuwaelezea sasa wananchi wa hali ya kawaida kabisa matokeo ya hii tafiti yetu ni kwamba kwa wastani wa mwezi watoto wasiopungua basi au hizi kosta za kawaida tunaziita takribani ni 23.5 au tuseme 24 zinakuwa zimejaa watoto waliobakwa kwa mwezi. Kwa hiyo kama unapiga picha pale mtaani pale kijijini, idadi ya wasichana ambao wanabakwa wanajaa kwenye kosta 24 au 23, ndo hali ya ubakaji iliyopo hapa nchini kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi za mwaka 2022 23. Lakini kwa mujibu wa taarifa hizo, ya ukatili mwingine unaofuata ni ukatili wa ulawiti ambao kwa wastani ni takribani kosta 20, takribani kosta 6 kwa mwezi zinajaa watoto waliofanyiwa ulawiti. Lakini kwa mujibu wa taarifa yetu pia na ya taarifa ya Jeshi la Polisi, kwa mujibu huo pia kwa wastani ni kosta almost 3 zinajaa watoto waliofanyiwa ukatili wakiwa shuleni lakini wamepata mimba za utotoni. Kwa mujibu wa taarifa hizi na taarifa ambazo zimetolewa, utaona vyanzo vikubwa vya haya matukio ni vinaanzia kwenye ngazi za familia.
Kama ambavyo kwa mujibu wa tafiti yetu inasema zaidi ya 60% inaonekana kabisa watoto wanafanyiwa ukatili wakiwa nyumbani. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni kwamba bado hatujawekeza vizuri kwenye swala zima la malezi, kwenye swala zima la jamii katika masuala ya malezi na makuzi ya watoto wetu, ili kuweza kuwafikisha sehemu ambao sasa wanakuwa salama na wanakuwa hawapitii hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini vyanzo vingine ni pamoja na mila, dhana na tamaduni potofu kuhusiana na wasichana, kuhusiana na watoto wa kike. Kwa kiasi kikubwa sana jamii haiamini katika kuwekeza. Kama rasilimali ni chache za kuwekeza katika elimu ya watoto, basi mtoto wa kike anakuwa sio kipaumbele kama ukilinganisha na mtoto wa kiume. Lakini changamoto zingine tumeona changamoto za kisera, za sheria mbalimbali ambazo zinakuwa pia ni kandamizi kwa watoto wa kike kupata haki zao na kuweza kustawi kwenye jamii. Kwa mfano, sheria ya ndoa bado inatoa mianya na bado serikali haijaweza kuifanyia marekebisho kama ambavyo mahakama iliweza kuamuru. Lakini pia kuna sheria nyingine, kwa mfano kuna upatikanaji wa taulo za kike. Kwa mfano mpaka sasa hivi bado tumewekewa kodi watoto wa kike, hasa kule vijijini ambapo tafiti yetu imeenda kujikita au uchambuzi wetu umeenda kujikita, utaona kwa kiasi kikubwa kuna vitu mbalimbali wanatumia, kwa mfano vipande vya nguo na vitu vingine ambavyo sio salama kwa afya zao. Kwa ujumla tukisema tunaenda kufanya nini au tufanye nini kama wadau, namba moja, tujikite zaidi katika kuamini kwamba jukumu la ulinzi wa wasichana ni jukumu la kila mmoja wetu, sio swala la shirika la Msichana Initiative peke yake, sio swala la mtu mmoja mmoja peke yake au mwanaharakati, ni swala la kila mmoja. Kwa kiasi gani sisi kama wanajamii sasa tunakwenda kusimama katika kumlinda mtoto wa kike. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba tunaangalia sheria zetu, sheria zile ambazo zimetajwa kuwa sio rafiki kwa ajili ya kutoa haki na kutoa ulinzi kwa watoto, na zenyewe pia ziweze kufanyiwa marekebisho. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya ni kuepukana na au kuendelea kuelimishana ili tuweze kubadilisha hizi fikra na mitazamo hasi dhidi ya watoto, hasa watoto wa kike, kwa sababu tunaamini kabisa sisi kama shirika la Msichana Initiative kwamba binti akipewa fursa na uwezo, tukiwekeza, tusipowachukulia wasichana kama bidhaa na kuwaozesha ovyo kwenye jamii yetu, tukawekeza kwenye elimu yao, tunaamini kabisa watoto watapata nguvu, watapata uwezo, wataweza kurudi nyumbani na kurudisha kwenye jamii yao kule ambapo jamii imewekeza kwa ajili yao.